Leo tunaangalia placenta previa. Kabla tujaingia katika mada, nikukumbushe tu kama wewe ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe na like na share basi kwa wengine, na ucomment ili nijue kwamba umeweza kuiangalia. Nitakushukuru sana. Placenta ni chombo muhimu kwa mama za mjamzito. Kuna uhusiano kati ya mama na mtoto kwa kupitia hii placenta. Placenta hii ni kwa lugha ya Kimombo, lakini placenta kwa Kiswahili inaitwa kondo la nyuma. Uhusiano huu ambao unaweza kumpa huyu mtoto chakula, mtoto kupata virutubisho vyote anavyohitaji kukua na kumkuza kabisa. Kwa sababu hii sasa uchunguzi unatakiwa ufanye hasa kwa mama mjamzito kama placenta inakaa iko vizuri, imekaa kikawaida, au je ina shida yoyote. Hizi ni uchunguzi tu wa kawaida kabisa. Kuna shida mbalimbali zinazotokea katika ukaaji wa placenta ambao unaitwa sasa placenta previa. Shida ambayo huathiri katika kila ujauzito kati ya watu katika ujauzito 200 basi mmoja anakuwa ana tatizo hili. Chombo hiki au placenta hii ni chombo muhimu sana na kipo karibu sana na uzazi. Kwa hiyo ndicho chombo muhimu. Na hii inaweza sasa kusababisha shida tofauti katika ujauzito endapo mama ana tatizo la placenta previa. Inaweza hata kumfanya mama apate operation. Sasa tuangalie aina za placenta. Kuna aina kuu tatu za placenta: low implantation, partial placenta previa na total placenta previa. Katika low placenta previa, maana yake placenta hii iko chini kidogo ya mlango wa uzazi. Kwa hapa mama ana uwezo wa kuzaa pia kwa njia ya kawaida, lakini sasa inaangalia je ukubwa wa hili tatizo. Lakini hii partial placenta manake ipo katika mlango wa uzazi, yani iko nusu yake. Manake kama ukienda kuchunguzwa kwa utakuta labda iko katika kuchunguzwa unaigusa kabisa placenta. Na hii mama anashauriwa moja kwa moja kupata operation. Na total placenta previa, yani placenta inakaa kabisa kati kati ya mlango, imeziba completely, imeziba mlango placenta. Kwa mtoto hapa hapa hawezi kupita kabisa, hapa moja kwa moja ni mtoto kuzaliwa kwa operation au mama kuzaa kwa operation. Sababu hasa zinazopelekea kuwa placenta previa mpaka sasa hivi hakuna sababu yote, yani huwa inatokea tu, huwa inatokea. Na kumbuka kwamba placenta previa hauwezi ukaona dalili yoyote isipokuwa mpaka uwe umechunguzwa katika hospitali kwa kutumia chombo kinachoitwa ultrasound. Kwa kutumia ultrasound hapa unaweza kugundua kwamba hii placenta ni placenta previa. Dalili sasa, wewe mwenyewe, wewe kama wewe, mara nyingi utakuta kuna damu huwa zinatoka.
Kwa sababu kile sehemu ambayo ukikaa au ukitembea au utakuta tu inatoka, siku nyingine imetoka, siku nyingine haijatoka, na kuna hatari pia ya kuzaliwa placenta kabla ya mtoto ambao ni hatari zaidi. Na ndio maana ukiona mama mjamzito yoyote, ukiona tu umetokwa na damu, haijalishi ni wiki ngapi ya ujauzito, mara moja kwenda hospitali kwa ajili ya uchunguzi. Basi placenta, hatari hasa ya placenta ni kwamba kwa sababu damu inatoka na ile damu tunajua kwamba damu inasaidia mtoto placenta inasaidia mtoto kupitisha virutubisho vya aina zote. Kwa hiyo mtoto anaweza kupata nini? Kupata vitamin au kupata nutrition ndogo kuliko kawaida. Basi mtoto huyu anaweza akapungua uzito, mtoto kuwa na uzito mdogo anapozaliwa. Lakini pia mtoto huyu anakuwa na kasoro ya kuzaliwa. Anakuwa na kasoro ya kuzaliwa. Lakini anaweza pia mtoto kuzaliwa mapema, yani kuzaliwa njiti. Basi kwa maana hiyo basi umeshaijua nini maana placenta previa. Kwa hiyo unapoona dalili ya aina yote ya kutokwa damu, wewe kama mama mjamzito unashauriwa mara moja kumuona daktari kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Nikutakie afya njema wewe na mtoto wako huyo aliye tumboni. Usisahau kusubscribe, lakini najua walio wengi hapa wamesha subscribe, lakini basi nakushauri kwa ucomment ili uisaidie chaneli yetu kukua. Asante sana, bye bye.